Hii si ya kusahau.
Kijana tunayempigia simu siku ya leo ana umri wa miaka 42.
Ndio. Ndio.
Alizaliwa Januari siku ya Ijumaa back in 1982 tarehe 29.
Ndio. Naam.
Alizaliwa kwenye familia ya Kikristo pale maeneo ya Kakamega.
Ndio.
Wazazi wake wakampatia jina Owen Mwatia.
Naam.
Ni ndugu yake msanii mslani amazing sana julikana kama Rufftone.
Ndio.
This guy is a singer and a half.
Correct.
Ndio tunampigia leo hii katika hisi ya kusahau Daddy Owen.
Mziki wake ni wa upako.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Kidogo.
Halo,
Daddy Owen.
mambo vipi?
Inakuwaje bosi wangu?
Mimi niko salama kabisa.
Mimi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Bili Mia, mambo vipi Bili?
Fresh bro.
Uko sawa?
Niko sawa ndugu yangu. Kaka bwana, ile sababu ambayo mfanya tukupigie simu, kitengo kinaitwa hii si ya kusahau.
Nashukuru, nashukuru kabisa.
Tunapigia Mkenya simu, alafu anatueleza kitu ambaye kimewahi kumtokea maishani ambacho paka leo hajawahi kukisahau.
Yes.
Ni kipi hicho bosi wangu?
Bwana, mimi nina scenario mingi bwana.
Tupe moja tu.
Moja tu, top of mind.
Top of mind.
Moja tu.
Mimi nina scenario mingi bwana eh. Mimi nianzie gani?
Ehe. Tupe moja tu bosi wangu.
Mimi naweza kumbuka kwamba
Naam.
zile miaka zangu za kitambo sana.
Naam.
Ndio.
Nilikuwa kijana barubaru, kijana nimeingia kwenye genge pale pale Umoja.
Naam.
Alafu kuna siku moja
Mm.
Naam.
jamaa mmoja wetu wa genge akashikwa.
Mhm.
Mhm.
Sasa kushikwa, unajua ile amezungukwa na raia.
Mm.
Mm.
Wanasema leta mawe, leta mawe.
Mm.
Sasa ile kitu ilikuwa mbaya kwangu mpaka wa leo siwezi sahau.
Naam.
Mm.
Niliona akipigwa
Wow.
na hakuna chenye naweza fanya.
There's nothing you could have done.
There's nothing, totally nothing. And I remember very well him looking at me,
Mm.
but there's nothing I could have done. Kwa maana hapo ningesema tumwachie,
Ilikuwa ni macho huruma.
Wangekupiga na wewe.
ningechanganywa pia mimi hapo ndani. Yeah.
Mm.
Mm.
So to me that is one of those things zenye niliona ilikuwa ngumu sana.
Mm.
Hata siku ya mazishi sijui ningesema nini.
Mm.
Da.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni ukweli amefanya makosa ama ilikuwa amesingiziwa?
Kwangu hiyo ndio kitu moja sisahau. Kwa kweli bwana,
Mm.
ilikuwa ukweli.
Ilikuwa ukweli.
Yeah.
Wasema memory paka leo bro.
Ah, hiyo siwezi sahau. Hizo siku unajua ndio hizo siku walikuwa wanachukua mtu wanawekea tai wanakuchoma ama
Pole sana.
Yeah, yani ilikuwa
Mm.
wanakupiga na 9 by 9.
we.
But yake sasa ilikuwa mbaya kwa maana yake na nylon.
Wanachukua tu sheria mkononi. Naam.
Unajua hizi nylon hizi zingana vibanda hizi.
We.
Hiyo.
I can imagine the scenario yani.
Zinashika ngozi.
Ya, kwangu hiyo ilikuwa ngumu. Alafu unajua sasa alikuwa aniangalia, hana sauti, hawezi toa sauti.
Haezi ongea.
Anaona ni kama anaweza msaidia, lakini sasa mimi niko hapo
Unaona macho yana communicate lakini there's nothing you can do.
kabisa. Sasa pia mimi nimejaa hapo, nimesurround, lakini hakuna cha naweza fanya.
Eh. Damn.
Hivi nikuulize Daddy Owen, ni kitu gani ambacho kilikuwa kina run kwenye mind yako wakati ujamaa anachomwa pale?
Vitu mingi sana, kwa maana unajua sasa unatamani tu watu wamsamehe, but inakataa.
Mm.
Na pia wewe mwenyewe unajua nikaanza kureflect kwa maisha yangu, nikaanza kuona hii direction nachukua na hii ni mmoja wetu wa genge letu.
Sio.
Mm.
Hizo ndio zilikuwa one of those turning points kwa maisha yangu. Nikaamua
Ukora haulipi.
ndio ukiona wengine wetu tumenyamaza, tumetulia siku hizi, tulijionea mambo.
Naam. Ndio.
Yani from experience yani.
Noma.
Yeah, from experience.
Wow. Thank you so much Daddy Owen for talking to us on Radio 47 hapa ndipo boss wangu.
Nashukuru sana Billy na mafans wote wa Radio 47, manze nawaambia asanteni sana for the support nimekuwa nikipata na tuko pamoja.
Karibu sana boss wangu. Naam. Naam. Any new thing in the offing?
Kuna project nilikuwa nafanya kazi lakini nimetulia kidogo, unajua kuna kidogo uzembe naingia kwenye usanii, lakini wacha tuone.
Naam.
Nilikuwa tunauliza ndoa mwanangu.
Na wacha tuongee mambo ya usanii.
Ningekuwa wewe Daddy Owen sahi, ningetoa mziki kwa jina State House.
Kwa mpigo.
Ah, mwanangu ingeenda sana.
Uzuri wewe si mimi.
Asante sana Daddy Owen bosi wangu.
Asante sana, asante, nashukuru, nashukuru.
Wazi. Na hii ukiipata pengine, na hii.
Nasemaje? Njoo tukulipe, si ya kusahau.